Pata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Mambo Precious, uko tayari kwa maswali kwenzi?
Poa. Sure.
Uko fresh?
Fresh.
Ah, okay. Mara ya mwisho umepiga kelele lini? Yani ile screaming, yani mara ya mwisho ni lini?
Last week
Na story behind?
nilikuwa nachemsha maji, bahati mbaya nikashindwa kushikilia vizuri, maji yakamwagika, yalikuwa ya moto sana.
Unaweza ukatupigia kidogo ilikuwaje?
No.
Okay, example tu ile.
Unajua inatokeaga automatically, umepiga kelele like screaming mpaka watu wengine wakasikia, lakini siwezi nikaichukulia right now.
Kitu gani unakichukia lakini huna reason ya kukichukia?
Kwa mimi sidhani kama kuna kitu naweza nikakichukia afu sina reason.
Kuna chochote ambacho unakichukia lakini you don't have any reason behind ya kukichukia?
No, hakuna.
Okay, flavor gani ya ice cream unaipenda zaidi?
Vanilla.
Kwa nini vanilla?
It's sweet and tastable.
Kwa nini siwe chocolate?
I hate chocolate kwa sababu sometimes nakuwa nahisi uchungu fulani kwa mbali.
Okay, kitu gani huwezi kununua na hutakaa ununue?
I'm never gonna buy a cheap thing ambao yani maybe inaweza nikawa nina uwezo wa kununua kitu afu maybe nikanunua the very biggest cheap ambapo siwezi nikatumia in a big way. Yani nina uwezo wa, kwa mfano nikachukulia I need a camera, si ndio? Siwezi nikachukua kamera ambayo iko cheap sana ambayo haina uwezo than kuchukua kamera ambayo ni kubwa na wakati nina hela kuchukua kitu kikubwa.
Kwa ni hicho tu.
Ni it's hivyo yani.
Huwezi kununua kitu chochote cheap, sio? Au chenye quality ndogo.
Yeah, ambapo nina uwezo wa kununua kitu ambacho kina quality kubwa, ambapo nina uwezo.
Okay, kitu cha mwisho kuangalia YouTube kilikuwa kitu gani?
Die kujifunza how to make up and jinsi ya kutengeneza mavazi, yani kufanya labda shati likawa ndo gauni.
Wewe ni designer pia?
No, lakini napenda kufuatilia kwa sababu mimi ni kesho na kesho kutwa ndo nitakuwa navaa vitu kama hivyo.
Okay, view gani unapenda kuiona ukiwa dirishani?
Something like beach au uko kwenye hill afu unaangalia under down sehemu, napenda.
Wallpaper gani umeweka kwenye simu yako?
My face.
Hebu tuone. Tuonyeshe.
I made this one.
Vizuri. Mwanaume wa aina gani huwezi kudate naye?
Muongo, asiyethamini, asiyependa and ambaye atanichukulia mimi kama mwingine like prostitute na hivyo. I just need a person for the future na mtu ambaye anapenda Mungu basi. Ila mwanaume ambaye hampendi Mungu sitaki.
Unahitaji mwanaume ambaye atakulinda, atakupenda, ambaye hatakupiga.
In any decision kwamba atakuwa na mimi kwa upande wowote, yani kwamba atanijali, atanipenda, atanitreat the right way, nitapokosea atanielekeza and hatonichoka.
Mwanaume ambaye yuko broke unaweza ukadate naye kama anakupenda, anakulinda,
Broke kivipi?
ambaye hana pesa.
Ambaye hana pesa?
Yes.
No, kwa sababu pia naweza nikasema nitakuwa nampa faida yeye.
Faida kivipi? Si mapenzi kusaidiana?
Yeah, basi na mimi nisaidie, kuna vitu ambavyo nitavihitaji, nataka nitoke nje.
Not tutoke nje, lakini tunazungumzia kwenye base zile kwamba kama mpenzi, tunazungumzia kikawaida tu, labda mtu umemchukua, labda mimi nimemchukua mwanamke nimekaa naye ndani, namhudumia kwa kila kitu, labda mwanamke hajiwezi. Sasa na wewe umepata mwanaume sasa ambaye naye hajiwezi, lakini anakupenda, ni mapenzi yako yote. Vipi, unaweza ukadate na mtu aina hiyo?
La mwanaume ni kuwa na financial.
Kwa mwanaume pesa, tuna conclude kwamba mapenzi ni pesa, sio?
Na kwao kama kweli, yeah, kwa upande wangu niseme hivyo, a boy awe ananipenda. No, listen. A boy ni kwamba itokee mwanaume ananipa basic kama basic ya mwanamke, kunijali na kufanya kila kitu. Kuna vitu ambavyo hata vile vidogo vidogo anavifanya, huwezi ukakaa na mimi afu uvifanye vitu vidogo vidogo. It's hivyo yani.
Okay, naona umejitetea sana. Ni lugha gani ya kigeni ambayo wewe uifahamu lakini ungependa ujifunze?
Actually French and Germany.
Kwa nini French and Germany?
Kwa sababu mara nyingi nakutana na watu kama hao, mara nyingi sana.
Una jumla ya midoli mingapi?
Midoli. Doll is doll is a doll.
Yaani midoli, wanasesere kwa Kiswahili.
Nina miwili, Barbie and the bear.
Ipo sehemu gani?
My home.
Nyumbani, yani sehemu gani? Sebleni, chumbani?
A doll ambaye ni Barbie yuko chumbani, bear yuko sebuleni.
Kwa nini Barbie amekaa chumbani na Bea amekaa sebleni?
Barbie ni cartoon ambaye nilikuwa naipenda, kwa hata kama nikakaa nikakiangalia nakuwa na enjoy.
Okay. Wewe ungekuwa mdogo wake Amber Rutty, ungemshauri nini dada yako?
Actually naweza nikamshauri kwamba anachokifanya is wasn't right. Yani sio kitu cha kufanya, yani kama hichi kitendo alichokifanya kipindi hiki ambacho ni cha katikati, sio kitu cha kufanya na kukifanya kiwa exposure, yani kikaonekana, ilibidi iwe chini ya kapeti.
Ungemshauri next time asirekodi, lakini.
Sirudie.
Yaani asirudie kurekodi, sio?
Yeah.
Yaani aendelee.
Kuendelea no.
Sema tu
Yani kuna watu ambao wanavifanya, ila mimi sisemi kwamba wanatakiwa kuvifanya. Kwanza ni kimaadili ya Kiafrika haipo. Kwa hiyo kwa sababu yeye ameshakuwa affected, akivifanya asipovifanya shauri yake, but mimi kama mimi nitamshauri aache. Yeah, nitamshauri aache. Nitamshauri aache. Yeah.
Okay. Naomba umdescribe Dudubaya kwa maneno manne.
Kumdescribe Dudubaya kwa maneno mawili how?
Describe Dudubaya, tuseme sijui mchambue kwa maneno manne, kifupi tu. Dudubaya.
Dudubaya.
Yaani kwamba kwa mfano mimi simfahamu Dudubaya, then nashuka tu Tanzania. Hebu nielezee kuhusu Dudubaya kwa maneno manne.
Dudubaya msanii, si ndio tunamuongelea au?
Ndio huyu huyu mchafu. Konki
Kwa
Mama.
na okay. Dudubaya naweza nikasema ni mtu ambaye alitoa list fulani katika moja ya watu ambao walikuwa wanajishughulisha na masuala ya shoga. Then Dudubaya mtu fulani pande la mtu tall tall dog.
Maneno manne yashazidi.
Okay, you need manne. Dudubaya ni black in color, smart.
Then mimi nilitegemea labda ungesema konki, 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 konki master.
Can't.
Ni maneno manne, konki, konki, konki master. Maneno manne tayari.
The yeah.
Description ya Dudubaya.
But sikuelewa, lakini I cannot do that.
Okay, tuyaache hayo. Nyimbo gani huwezi kufanya cover? Yaani huwezi kuifanyia cover?
Nyegezi.
Why Nyegezi?
Kwa sababu imechukua lyrics ya mwanaume, yani mimi ni mwanamke afu imebeba vitu vingi vya mwanaume kuviongelea. Alafu mbali na hapo ni kitu ambacho hata mimi leo hii nikatoka nikampelekea babu yangu, bibi yangu akanikuta ninasikiliza, anaweza akanishangaa kutokana na maadili yetu.
Lakini unaweza ukabadilisha tu kwa sababu wewe kaimba Nyegezi, wewe ungeweza hata kuimba Sinza Sinza, shushe kwentu Sinza.
Hiyo ni remix, me I'm doing cover, nina copy kile ambacho nakiona.
Kuna bilioni 10 hapa, T shillings. Kama dola milioni 5 kama sikosei. Unatakiwa uvae bikini. Uko tayari?
No,
Why?
I hate bikinis. I hate them.
You hate. Kwa nini unachukia?
Yani ni kwamba siwezi nika conclude kwamba nitavaa. Is it in front of people?
Bikini haivaliwi kanisani. Inavaliwa labda beach. Sehemu zile fulani hivi za starehe. Swimming pool.
I can't wear hivyo sehemu za starehe na hivyo.
Ni vazi rasmi la beach au swimming pool. Unaiacha bilioni 10?
Rather than take him kuliko kuji nini? I mean kujivunjia heshima kwa upande fulani. Unajua kuvaa bikini sasa you totally naked.
Totally.
Yeah, unaweza sawa unaonekana mbele umevaa chupi. What about when you turn back?
That's another business.
So I cannot kwa upande wangu.
Utaiacha bilioni 10.
Anaiacha.
Okay.
Ukisikia neno mwanaume wa Dar, kitu gani kinakuja kwenye mind yako?
Mwanaume wa Dar, yani mwanaume fulani ambaye he's like, yeah, hivyo yani mlaini mlaini, mlamba lips, afu ni wale watu ambao hata ukimpeleka ukalime ni hivyo, yani hawezi akalima.
Kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.